Rais wa Marekani Donald Trump alitoa mawazo mawili siku ya Jumanne kuhusu Gaza ambayo ina Wapalestina, Waisraeli na Mashariki ya Kati ambayo bado wanazozana. Wazo la kwanza lilikuwa ni hivi: Marekani itachukua eneo hilo la ukanda wa Gaza, Trump alisema katika mkutano mkuu wa waandishi ndani ya ikulu ya White House huko mjini Washington, akiwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Trump aliendelea kwa kusema, "Tutamiliki, tutakuwa na fursa ya kufanya jambo ambalo linaweza kuwa la kushangaza katika mto wa Mashariki ya Kati." Wazo la pili alisema hivi kwamba wakazi wote wa Gaza wangehamia nchi nyingine. Tunapaswa kwenda katika nchi nyingine zenye maslahi kwa mioyo ya kibinadamu, na kuna wengi wao ambao wanataka kufanya hivyo na kujenga maeneo mbalimbali ambayo hatima yake yanatakiwa kuwa na Wapalestina zaidi ya milioni 1.8 wanaoishi Gaza ili kumaliza kifo na uharibifu, na kusema ukweli ni bahati mbaya, alisema hayo Rais Trump. Trump hakuwasilisha maelezo maalum kuhusu jinsi Marekani ingetekeleza mapendekezo yake. Wamekutana na upinzani mkali kutoka kwa viongozi wa Kiarabu na Palestina ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitumai Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Yordan ungeunda msingi wa taifa la baadaye pamoja na Israel. Hamas pia amekataa wazo hilo huku akijiandaa wiki hii kufanya mazungumzo na Israel juu ya hatua inayofuata ya makubaliano yao ya kusitisha mapigano huko Gaza. Pande hizo mbili zimekuwa zikibadilishana mateka na wafungwa baada ya vita vilivyodumu takriban miezi 15 ambavyo vimezitia kiwewe jamii zote mbili na kuacha sehemu kubwa ya Gaza kama jangwa. Na matamshi ya Trump yanaongeza sintofahamu zaidi katika mustakabali wa Gaza. Vilevile, maafisa wa zamani wa Israeli walitia shaka uwezekano wa Marekani kuiteka Gaza na kuwaondoa wakazi wake. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii, mahali ulipo, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Karibu sana. Asante.